Karibu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Wild TV. Hayawi hayawi, sasa tunaona yamekuwa. Miezi kadhaa iliyopita tuweza kushuhudia maneno mengi kwamba Jux na PRISCILLA wanategemea kupata mtoto ila wa kupandikiza. Hii ilitokea baada ya zile shamla shamla za harusi kufanyika Tanzania, Nigeria, na kuna baadhi ya maneno wakiwa wakimrushia Jux kwamba ni mwanaume ambaye hawezi kumpa mwanamke wake mimba kwa uhalisia. Mpaka ikaibuka maneno kwenye mitandao ya kijamii kwamba wamepeana mimba kwa njia ya kupandikiza. Haikuishia hapo. Ndugu wa Jux na baadhi ya marafiki na mashabiki wamekuwa wakisubiria kwa hamu, je, kama wamepeana mimba na kwa nini wapandikize? Na kama wamepandikiza kwa nini Jux amekosa nini mpaka wapandikize? Wengine wakadai kwamba huenda hamna mimba, ni umbea wa mashabiki. Wengine wakadai kwamba bado muda, no, ukizingatia mahusiano yao yalikuwa kwa muda mfupi, japo shughuli iliweza kupendeza ukizingatia mastaa wengi waliweza kuja. Ila kitu ambacho wameamua kutuweka wazi kupitia katika peji zao za Instagram na mitandao mingine ya kijamii, wameweza kushare video ambayo na picha ambazo zinaonyesha kwamba tayari PRISCILLA ni mjamzito na tayari kashaanza kliniki. Kwa hiyo muda wote tuamini kwamba hawa watu wamepeana mimba na soon Jux anaenda kuitwa baba. Swali linabaki pale pale, hii mimba ni ya kupandikizwa ama ni ya bed to bed, yani ni ile ya show to show? Mashabiki wengi wa Jux wamekuwa wakijiuliza sana hilo swali. Hii ni kutokana kwa sababu Jux tuliweza kumuona na mastaa tofauti tofauti tangu alivyoachana na VMD Vanessa Mdee, alienda kuolewa na Rotimi na ikuchukua muda akamzalia mtoto wa kwanza, akamzalia mtoto wa pili. Maneno yakarudi kwa Jux kwamba huenda hana zile nguvu za kumtia mtu mimba, japo kuna mdada tuliona na tendi majuzi kwamba alizaa na Jux na mtoto tayari kashakuwa. Tuachana na huko. Kwa upande wa Nigeria, Wanigeria wengi wameweza kumkubali sana Jux kwa hatua aliweza kuifanya kwa mtoto wao PRISCILLA. PRISCILLA ukimzungumzia unazungumzia mtoto wa star Nigeria, mama yake ni msanii mkubwa sana kwenye mambo ya movie. Kwa hiyo Jux kwa Nigeria hana kijiji chake vile vile kutokana na PRISCILLA. Na hili jambo linaloendelea Tanzania, Wanigeria wamekuwa wakishabikia ama wakiwalaumu Tanzania kwamba ni wambea wanafukunywa baadhi ya mambo ambayo hawataki kuyajua, yani wanaona kama yanamuumiza PRISCILLA. Ila pale ambapo nikupelewa asubuhi ni kwamba Jux na PRISCILLA tayari wanategemea kupata mtoto. Hatujajua ni mtoto aina gani, hatujajua ni mtoto wa kupandikiza, hatujua ni lini, lakini hii habari baki nayo kwamba Jux kampa mimba PRISCILLA na muda wote basi tutategemea miezi ijayo Jux kuitwa baba official, kama Jux alivyosema kwamba anatamani watoto wake walelewe na mama ndani ya familia. Mimi ni wenyewe kutokea hapa hapa Wild TV. Usahau kulike, kusubscribe, kushare ili uwe wa kwanza kupata ujumbe unaotokea hapa hapa Wild TV. Thank you.